Kazi hata siku moja.
Ah.
Sikujua kama nitapewa hiyo kazi.
Ne ok ang'e koro waweya. Ndibeti. Koro ne ok ang'e ni inyalo rwaka.
Sasa
Koro bishop ka ne dwa ni mondo orwaka.
kumbe bishop pia alikuwa anataka nipewe hiyo kazi.
Ah, ah. Bishop ni ong'e sitochago. Nikech en ema nomiya kombe. Bas koro en be nodwa ni mondo orwaka. To kaka ninyalo rwaka ne onge. To Jose owinjo kata oling' kanyo owinjo. Haleluya. Koro an mano e story, an moro machako keto block story na onge. To kendo amor niya ichopo. Mama be nochopo. Jowa duto ma jo-Israel te be manohera be ochopo. Donge ochopo? Nyasaye mondo ogwedhou gi mago. Kwani Anton oyiero piny.
Erokamano Kohani. Miyo wanyiero e sa mogik.
Baba Askofu Profesa, mama wetu daktari, viongozi wote madhabahuni na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Hamjambo? Jambo tena, jambo ya furaha. Wageni waalikwa ambao tumealikwa katika boma hii, haleluya! Fanyako hivi mkono. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Tuna furaha muda kweli leo nimeona baba yetu ana furaha sana, amesoma historia yake vizuri, hata anasoma off. Amen. Kwa wale ambao tumeketi tumeona hiyo historia imeandikwa na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatutaki tuende mambo mengi sana. Leo ilikuwa tu ni siku ya wageni wetu hawa na profesa. Haleluya. Ndiposa mnaona tulikuja, lakini mnasema tunachelewa. Hapana, tunataka mambo haya yanakuwa yameongelewa, yanabaki yale mama ameongea na mzee. Hayo ndiyo maneno sasa profesa anasikiza. Bwana Yesu asifiwe. Yale mengine senior priest Agutu, unakuwa umewapea mapema, wamemaliza, si ni kweli? Inakuwa ni vizuri. Kwa hivyo langu ninashukuru siku ya leo. Tangazo tu, vile mnajua Waisraeli, askofu amelinda kanisa hili kuanzia 1983 na hii 2025 Mungu anamtumikia kufanya restructuring ya kanisa. Nafikiria tumeweka katika walls zote. Mmesema kanisa lilianza kwa msingi wa priesthood, so sisi wote ni makuhani. So viongozi vile mmeona pale, tunawaalika pasta kuanzia kijiji. Utasema mimi ni mzee kijiji, lazima uanze wewe ni local, wewe ni junior, wewe ni associate huko chini, mzee kijiji. Lazima uanze hiyo, wewe ni associate priest, mzee kijiji, local priest, pastor, junior priest, chief minister, general priest, yeye ndio county bishop, na kuendelea mpaka juu senior priest ambao ni sawa na askofu ambaye anachunga nchi. Amen. So anafanya restructuring. Tunaalika viongozi wote pale Nineve kuanzia tarehe 14 saa 9 jioni, tukiendelea na mafunzo na baadaye kuombewa.